Enyi wanawake, walindeni waume zenu, maana nyie ni jeshi kubwa. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wanawake ni jeshi kubwa linaloshinda kumlinda mwanaume. Limekuwa jeshi la kulialia na kulaumu tu every day. Wengi wao wamekuwa makatibu wenezi wa kueneza lawama za waume zao. All men are dogs, ndo wanavyosemaga. Hata lini utatanga tanga dada yangu? E binti mwenye kuasi. Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Anasema Mungu kupitia Yeremia 31 mstari wa 22. Mlinde mumeo akutunze. Akikutelekeza ni uzembe wako. Mlinde mumeo akulishe pia. Asipokulisha ni uzembe wako. Mlinde mumeo asikuue. Akikuua ni uzembe wako. Mlinde mumeo akupende. Akikuchukia ni uzembe wako. Mlinde mumeo asichepuke. Akichepuka ni uzembe wako pia. Mlinde mumeo ili ndoa yenu isiwe ndoano. Ikiwa ndoano ni uzembe wako. Mlinde mumeo, usipomlinda Mungu atakutumbua jipu, maana ni wajibu wako. Zipo mbinu nyingi tu za kumlinda mumeo, lakini kamata hizi 10 zilizobaki utajua mwenyewe bwana. Kikubwa tusichoshane. Tuhakikishe haimfikii mwanaume yeyote. Mbinu ya kwanza. Ukitaka jambo lifanyike vizuri mpatie mwanamke. Lakini ukitaka lizungumzwe vizuri mpatie mwanaume. Sasa kila analokuambia mwanaume, we libebe tu kama lilivyo, uone kama hujawaita wanaume wote dogs. Wanasaundi sana hawa viumbe. Ukiingia kwenye anga zao kuchomoka salama ni mapenzi ya Mungu. Mwanaume kukuahidi gari na wakati hata baiskeli hana ili akunase tu. Akutumie halafu akutangaze kwamba una kovu kubwa mgongoni ni jambo la kawaida sana. Wanaume wakikutana wana majungu hao balaa. Lo, sema wao wanayaita jina lingine silijui. Halafu washikaji zake walivyowajinga watataka nao waone hilo kovu. Yaani wanaume bwana, kila msichana atakayekutana naye anaahidi kumlinda. Sijui dhidi ya nini. John Lennon aliposema, siku zote nyuma ya mwanamke wa shoka kuna mwanaume wa ajabu nyuma yake. Hakukosea aise. Aise, omba sana kwa ajili ya mumeo. Giza ni nene na baridi ni kali. Mbinu ya pili. Achana na mambo za kujilinganisha na mwanaume kwa jina la haki sawa. Kufanya hivyo ni kujidhalilisha. Kumbuka wewe ni final draft ya Mungu. Mungu alipoona Adamu atoshi, alimuedit, kaedit ukatoka wewe final draft. Mwanamke mrembo, halafu bado unaparangana kuwa kama mwanaume. Basi tukupe na ndevu sasa. Hata chuoni na kusanywa final draft na sio rough draft. Sina maana kwamba mwanaume ni rough draft na hivyo Mungu alikosea, hapana. Kumbuka Mungu hakosei. Mungu huboresha kilicho bora. Mwanamke yuko juu sana. Kwanza mwanamke ndo kabeba uhai. Ndoa ikipata mimba, mume akifa mtoto anazaliwa. Mama akifa anaondoka na mtoto. Mama Gertrude Mongella anasema, mimi nijilinganishe na mwanaume ili iweje? Mtu mwenyewe ana minyoo. Mama Gertrude we, Mungu anakuona. Hivi kwanza mnaelewa kwa nini hamkupewa misuli, miguu na ngozi ngumu? Maana yake ni kwamba nyie mnatakiwa kuishi kwa kutumia akili na sio nguvu na jasho. Hard workers use power, smart workers use brain. Sauti yako nyororo inatosha kula mshahara wote wa mumeo. Mugabe na ukali wake wote ilibaki kidogo ahonge nchi kwa mke wake Grace. Sasa nashangaa unakwama wapi hadi kushindwa kula vya mumeo. Tumia akili kuzibadilisha changamoto anazokupatia mumeo kujijenga na acha kulaumu. Mwanaume ni kama kuku. Utampatia mahindi lakini ataendelea kudonoa gunia lenye mahindi yale yale. Sasa usipomfukuza gunia lote litakwisha. Mbinu ya tatu. Usitoe fursa kwa mwanamke yeyote kumhudumia mumeo ili usije kumtia majaribuni. Huduma za mumeo ni jukumu lako mwenyewe, alikuoa wewe umuhudumie. Kaba mpaka penati mwanangu. Hata rafiki zako kuwa karibu naye ni kosa la kizembe. Usiruhusu. Yaani katika sekta hii na kushauri uwe mkali kama unavyokuwa mkali pale mtu akigusa nywele zako wakati umetoka saluni. Lakini pia epuka kuwa karibu na marafiki wa mumeo, hawanaga break. Hili nalisema kwa sababu ya tabia zenu za ajabu katika mapendo. Mwanamke anaweza kumpenda mtu yeyote bila sababu, halafu akamchukia pia bila sababu ya msingi. Ajabu. Mbinu ya nne, Mwanaume anapochoka huhitaji upweke. Kamwe usijaribu kuongea naye mpaka akili itulie, vinginevyo atakujibu shiti mpaka ujione tumbiri. Hata kama una habari njema, subiri dishi litulie. Maana kichoka huwa linayumba kweli. Ni tofauti na nyie mkichoka, mnapenda mtu awapetipeti kwa maneno matamu yaliyojaa uongo wa nitakununulia ndege, mpaka unapitiwa na usingizi na kuamka umesahau maswaibu na uchovu wa kutwa nzima. Kasheshe ni pale mke na mume wote ni wafanyakazi. Mnarudi mmechoka. Hapo mume anahitaji faragha. Mke anahitaji kupetipetiwa. Kitakachotokea hapa ni mume kuondoka amenuna. Kitendo hiki kitamfadhaisha mke haisi amemuudhi mume na hivyo kuamua kumfuatafuata kila anakokwenda. Matokeo yake wote wanakuwa bored na ugomvi unaibuka. Ndio maana ukifuatilia chanzo cha migogoro mingi ya ndoa haina kichwa wala miguu. Take care. Mbinu ya 5. Heshimu jasho la mumeo. Acha matumizi hovyo. Badala yake mpige tafu. Usikubali kuwa beki tatu fulu kumpiga mizinga mumeo akakukimbia. Hakuna mwanaume anayependa kupigwa mizinga. Mke mwema ni fighter, kasema Mungu mwenyewe. Ni kama merikebu za biashara zinazoleta chakula chake kutoka mbali. Kiafrika si wajibu wa mke kujenga, kulisha familia, kulipa ada na bili zote. Ni wajibu wa mume bora. Sasa kama huna mume wa hivyo ni uzembe wako. Lakini ukampiga tafu ya hata mfuko mmoja wa simenti kwenye ujenzi ni faraja kwa mumeo. Sio kuitangazia dunia kwamba mnajenga maana ndo zenu. Ukipata muda hebu soma Mithali 31, mstari wa 10 mpaka wa 31. Mbinu ya 6. Usimnyime mumeo tendo. Tendo ni muhimu sana kwa mwanaume. Akilikosa kwako atalitafuta kwingine hata kama ni kwa kuhonga mshahara wote. Hakuna mwanaume mwenye ubavu wa kulikosa. Kibiolojia mwanaume analiwaza hilo tendo kila dakika 7. Imagine. Mlinde sana mumeo asije kulitafutia machinjioni. Huko atakutana na majambazi atamtesa. Hayana huruma. Jitu unakutana nalo mara ya kwanza tu na bili zote zimeisha. Kuanzia kodi ya nyumba, bili ya maji, umeme, gesi na maziwa. Hapo bado hela ya wigi. Chips kuku na savana 10 kwa kadri ya vipimo vya kishetani. Mumeo anasurubiwa mithili ya wale wezi pale msalabani. Anarudi nyumbani kanyong'onyea. Yaani ningekuwa na uwezo, ningemwomba Mungu siku ya mwisho wanaume wote waende mbinguni tu maana tayari wanaishi motoni. Mlinde mumeo kwa tendo kama neno linavyoagiza katika Wakorinto 7 mstari wa 5. Mbinu ya 7. Usiwe na papara ya kutoka bafuni na kwenye dressing table. Huko nje mumeo anakutana na wanawake wanaotumia muda mwingi kujiremba kweli kweli. Kumbuka wanaume hufanya maamuzi kwa macho na sio moyo kama nyie. Vaa upendeze mama. Uteke moyo wa mumeo. Usijilipue kama mganga wa jadi kumbe mpenzi wa mtu. Kupendeza sio mpaka upige kope za bandia, kucha za bandia, hips za bandia, wala cheni ya bandia. Nywele za bandia na mapenzi ya bandia utadhani changu doa kumbe mke wa afisa wa serikali na mpendo wa Mungu tu. Jirembe kuuteka moyo mumeo na sio moyo wa watazamaji. Wewe sio stage show. Mbinu ya 8. Wanaume wana uwezo mkubwa wa kukumbuka yaliyopita, ndo maana ukizinguana naye atakukumbushia makosa yote ya nyuma. Utasikia, nilishakwambia kuibaiba vikombe vya ofisini uache. Nilishakwambia sipendi mawigi lakini unisikii. Hapo unakuta kosa ni la kuunguza maharage, sio nyama. Mfumanie mumeo uone anavyokuwa mdogo kama Pilton. Sasa ngoja yeye akufumanie. Ni kwenu tu moja kwa moja. Mwanaume akitaka kuoa anaangalia background ya binti na wakati mwanamke anaangalia future ya kijana. Hii inatosha kabisa kuthibitisha kwamba wanawake wamejaliwa uwezo kuona mbele. Furaha ya mwanaume ni kuwa wa kwanza kupenda, lakini mwanamke furaha yake ni kuwa wa mwisho kupendwa. Ndiyo maana kwa mwanamke kama ulipita na mabasi matano ya wanawake yeye hana shida. Kikubwa uwe na future tu, ataandamana nawe. Mbinu ya 9. Kamwe usimkosoe mumeo hadharani. Hii ni sumu kali kwa sababu mwanaume haamini katika kukosea. Madhara ya kumkosoa mumeo hadharani, anaweza kukuua kama yule bwana kwenye semina ya wanandoa. Mseminishaji alisema, mwanaume kwenye tendo la ndoa inabidi uwe mwepesi, uonyeshe manjonjo. Mke unamshika hivi, Mara vile, mara sijui nini. Mke akamgeukia mume wake. Hani, utaweza kweli hayo na hicho kitambi? Mume alichukua uma na kumchoma kwa nguvu mke wake kichwani. Damu ikaruka juu, mke akatua chini, akafa. Wataalamu wa masuala ya ndoa wanasema, mke kumkosoa mume wake humpunguzia nguvu za kiume. Maana muda wote atakuwa anawaza yeye ni hopeless mbele ya mke wake. Atashindwa kujiamini kuanzia nyumbani hadi kazini na mitaani. Hitajio la mumeo ni utii tu. Kama wewe unavyopenda kusifiwa wewe tu, na mwanaume anapenda kuheshimiwa yeye tu, na hilo ndilo agizo la Mungu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Nenda kasome Waefeso 5 mstari wa 22, ili usije kumvunja moyo mumeo akakuvunja miguu. Mbinu ya 10 na ya mwisho, usimpende mumeo mpaka kumsahau Mungu. Mke anayemwabudu Mungu ni mke maridadi. Nimalizie kwa kusema, mume halindwi kwa limbwata, ushirikina na maji ya kuoshea maiti. Maana waume wanalishwa vingi, ndio maana wanawahi kufa. Limbwata wao, maji ya kuoshea maiti wao, nyama iliyochanganywa kwa damu ya hedhi wao, konokono wao. Yani kuna wanawake wanaloga dunia hii lo. Mungu amekupa jukumu la kumlinda mumeo, usipotii atakutumbua. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.